Sasa ndugu yangu Muislamu, tahadhari, usibebwe tu na mkumbo wa watu ukachukuliwa tu kwa sababu kuna watu fulani na watu fulani umewatazama. Angalia, je, haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe uliza tu, hii hadhara kama hii, masema hadhara hii ina kheri, watu wamekaa wasoma Qur'ani, wanasoma tawassuli na kuomba dua, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaimbwa nyimbo za kumsifu, twafurahika, twala chakula, twapeana waadhi. Uliza, je, sura hii na mwenendo huu ulikuwepo katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi ndio maana ya falyafrahu, ndio hii. Watakutajia mambo mengi, oh, mafeni mbona yakuwepo, mbona hakukuwa na ndege, mbona hakukuwa na YouTube, mbona hakukuwa na TikTok. Ukijana wazimu wa hali ya juu. Sisi tunazungumza jambo la dini, wao wanang'ang'ania vitu ambavyo si dini. Mbona msikiti haukuwa na makapeti? Jamaa, sisi hatuzungumzi kula, tunazungumza dini. Hili jambo kaliweka Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam katika hili. Hii swala yaswaliwa hivi, tutauliza hivyo. Je, saumu hii yafungwa hivi kwa wakati huu? Je, hivi ndivyo anavyoswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, hivi ndivyo anavyodhukuriwa Allah? Twauliza hivyo. Hatuzungumzii je ubwabwa waliwa hivi, hatuzungumzi jambo hilo. Hatuzungumzi mambo hayo kwamba gari liendeshwe kinyume nyume au kimbele mbele. Sisi hatuulizi mambo hayo, twauliza katika jambo la dini yetu. Hii ndiyo sawa, ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili. Hii si ibada, na ndio maana mawatia kwenye upotevu wale ambao hawalifanyi hilo. Hawa mawahabi hawampendi Mtume, hawa mawahabi hawamswali Mtume, hawataki Mtume aswaliwe. Si kama watu hawataki Mtume aswaliwe, twamswalia sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala si mabakhili katika tumuomba Allah almazida min fadli. Lakini hivi mnavyofanya nyinyi ndivyo. Kwa hiyo tahadhari, ndugu yangu Muislamu, walioelewa wanaelewa hivi sasa, na mambo mengi ya kipuzi kama hayo wanayaepuka. Lakini tutasema maneno haya si kwamba mambo haya yatakufa, yataendelea kuwepo kwa sababu shetani bado yuko kazini. Kwani tangu zilipoteremka aya za pombe mpaka leo pombe yanywewa hainywewi, na kila siku baa zaongezeka, lakini aya ziko. Kamari tangu ilipokatazwa kamari mpaka leo, lakini watu wanabeti. Hayataisha hayo, na kila siku zitakuja sura tofauti tofauti. Imekatazwa zinaa tangu ziliposhuka aya, hakuna wana wa zinaa, hakuna haramu ya zinaa inayofanyika, hakuna madanguro, yataendelea kuwepo. Kwa hiyo sisi tunapokataza jambo hili, maadhiratan ila rabbikum, ni kutoa udhuru kwa watu, tusiingie katika laana ya kukaa kimya. Lakini pia kuna watu ambao watayasikia maneno na watayafahamu na watayafuata yaliyo sawa. Nasallallahu ta'ala lakum at-tawfiq was-sadad.